Yale unayoyakimbia ndiyo yanaweza kukusaidia. Unajua tukizungumza suala zima la mazoezi, wanaume wengi ni mko bize, na majukumu mengi, mnajenga taifa, hamna muda. Ni kweli, na wakati mwingine mnasema kwamba maisha yenyewe ni mazoezi tosha, lakini nikwambie, tukuje kwenye swala zima la mazoezi kama mazoezi ni jambo muhimu sana kwa mwanaume, na tukizungumzia hasa kwenye upande huu wa nguvu za kiume, kiukweli huwezi kukosa mazoezi kwa sababu yana mchango mkubwa sana katika afya yako kwa ujumla, lakini hata kwenye upande huu wa kuongeza nguvu za kiume. Na inawezekana hujajua unawezaje kuongeza nguvu za kiume kwa kufanya mazoezi. Kuna mazoezi ya kawaida na kuna zoezi maalum kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume, ndio niko hapa kukuhabarisha. Sasa basi, mazoezi ya kawaida yanatupa faida nyingi sana, ikiwemo kujisikia vizuri, kujisikia mwepesi, kupata choo vizuri, kuweza kufikiria vizuri, lakini pia kuunguza mafuta katika miili yetu. Na kuna hili zoezi maalum ambalo linaitwa Kegel exercise, ndio niko hapa kukuhabarisha mwanaume. Ukiweza kulifanya vizuri hili zoezi ndani ya wiki 3, utarudi hapa ucomment manufaa ambayo umeyapata ukiwa unashangilia. Naitwa Zulekha Mohamed, mshauri wa afya ya uzazi kwa wanawake na wanaume, na leo tuje tuone basi moja kwa moja faida gani ambazo utazipata wewe mwanaume kwa kufanya zoezi hili la Kegel exercise, lakini pia unawezaje kufanya zoezi hili kwenye namna ambayo unaweza kuwa katika mazingira yoyote, uwe nyumbani, uwe sokoni, ofisini, na bila mtu mwingine kujua unachokifanya. Unajua Kegel exercise ni zoezi linalohusu misuli yako ya nyonga. Ni misuli ambayo huwezi kuiona kwa macho ya kawaida. Ni misuli ambayo iko tofauti na misuli ya mikono, misuli ya mgongo, labda miguu, kwamba unaweza ukaishika ukaigusa kama hivyo. Ni misuli ya nyonga. Sasa basi, faida zipo nyingi sana unapofanya zoezi mahili maalum kwa ajili ya kuboresha misuli yako ya nyonga. Faida ya kwanza, inasaidia kudhibiti kuto kukua kwa tezi dume, lakini pia faida ya pili kwa wewe ambaye unawahi kufika, yani wewe tu ukifika yale maeneo yetu dakika 2 3 umemaliza. Hili zoezi litakusaidia sana kuweza kudumu kwenye tendo, kuweza kuwa imara kwenye upande huu. Nadhani hapo nimeeleweka nikisema hivyo eh. Lakini pia zoezi hili linakusaidia sana katika kuboresha misuli pamoja na mishipa inayoleta damu katika vyombo vyako vya moto. Tuko pamoja hapo, si ndio? Kwa hiyo inasaidia kuboresha misuli pamoja na mishipa inayoleta damu kwenye kutoa na kuingiza katika nyakati zilizokuwa sahihi. Sasa unaweza kufanya kwa njia hii nyepesi popote pale ulipo. Hebu ifanya kama vile unaenda kutoa haja ndogo, alafu unaizuia, unatoa, unazuia. Hiyo namna ya kutoa na kuzuia, unatoa, unazuia. Si unaona hata hapo ulipokaa unaweza kufanya hivyo eh? Basi ndio hivyo unavyofanya.